Bwana asifiwe. Nina sababu ya kusema ni Mungu ametufikisha wakati huu mwema, na nina sababu ya kumshukuru na kumuinua. Ukiona umefika hapo, Januari inaenda kuisha, imebaki siku 2, ni neema ya Mungu na ni kibali chake, maana kuna wengi wamekufa. Mkitafakari hii mwezi wa Januari, maajali sana. Kwa hivyo tuzidi kuomba na Mungu atazidi kuwa pamoja nasi kwa kila hali, maana katika giza mwanga inakuja, na kwa kila jambo kusudi la Mungu lazima litimie. Haleluya! Kwa kila jambo kusudi la Mungu lazima litimie kwa wote wanaomtumaini Mungu. Kusudi lake litimia kwa wana wa Israeli, maana hata kama Farao alikuwa amewawinda kila kona, kusudi la Mungu lilitimia kwao. Kwa hivyo hata wewe, hata kama shida zimekuzunguka hapa na pale, hakuna kitu kiko sawa kwako, hakuna jambo unaanzisha ama hakuna chochote unaona kinafaa, nakwambia hivi mpendwa, kile chema ambapo kinatoka na Yesu Kristo lazima kitimie kwa maisha yako. Kwa hivyo kile kiko, ningekuomba omba sana, ningekuomba uombe sana na uinue imani na kisha uvumilie, na wakati wa Mungu ukifika atakuwa faraja yako. Kile kiko ni kujikaza katika maombi, maana hii dunia haina wema. Ukisema utapata wema katika ulimwengu huu, mpendwa, nataka kukuambia unajidanganya, maana leo utafurahi, kesho upatane na changamoto. Lakini ukikaa ndani ya Yesu, majaribu yaje, utaona ungumu, shida zije, utaona magonjwa yaje, hakuna kitu kitakutisha, maana Mungu akiwa ndani yako anakutia nguvu kila wakati na anakusudi njema na wewe. Haleluya! Kwa hivyo tuzidi kuomba. Nilisoma maandiko ikaniambia kana kwamba ati kila mwezi unakuanga na mambo yake. Kwa hivyo kila mwezi ukipata una dedicate. Hata mwezi huu wa pili ambao tunaenda kupata Sunday, udedicate mikononi mwa Mungu. Uitishe usalama kwako, uitishe mafanikio kwako na uitishe neema ya Mungu juu ya maisha yako. Neema ya kazi unafanya, neema ya ndoa uko nayo, neema kama wewe ni mtumishi ya huduma, neema kama wewe ni mkubwa katika familia, neema ya kuongoza hiyo familia, neema ya kila kitu ambao uko ndani ya hiyo kitu. Haleluya! Na tukikuwa hivyo, tukipenda Mungu hatatuacha. Maana tukisoma maandiko hakuna popote aliacha wanaomtumaini. Alikaa na wao na aliwapigania vita zote. Tukae ndani ya Yesu, naye atakuwa tabibu kwetu na mlinzi wetu. Tukimpenda naye atatupigania vita zote na atateta na wote wanateta nasi. Ni kukaa tu ndani ya Yesu na.